Nimeona Tumbili amefaint bana. Unajua Tumbili, Oga Obinna alisema uko na mapepo zinakukimbiza. Nakumbuka alikuwa na drive. Unajua Oga Obinna ameanza ile tabia ya Cairo ya kugeuza simu. I want to tell Tumbili something. You say Tumbili, I have been talking to God and there's some forces I can see. They are coming at you. You know, every time Tumbili got into accident, oh Tumbili this. Oga Obinna hadi anasema ile wakati pia alipigwa, ulikuwa unapigwa na ule mtu wako. Unakumbuka ule dem alikuwa anapiga Tumbili, pia Oga Obinna pia hiyo wakati kuna wakati alipigwa. So nimeona Tumbili amefaint. Hiyo acheni bwana. Tumbili amefaint. Tumbili alikuwa anaenda kukata keki, sawa. Unajua mimi kitu naangalia hizo nguo Tumbili ulikuwa umevaa, Tumbili ulikuwa umejivaa vaaje? Unajua zile Tumbili alikuwa amevaa zile nguo zina absorb light, zina absorb joto yote ya room. Alikuwa amevaa zile ma nylon nylon zake, eh? Tumbili amefaint hapo, hata keki haijakula. Lakini unajua sasa shida ni hauwezi amini. Hebu Tumbili lakini hakuangi clout chaser. Sidhani kama Tumbili anaweza faint ndo apate following because Tumbili anakuanga pia kila mahali kama hizi. Nakumbuka ile mazishi ingine ya Wololo TV hadi akimletea noma akisema, "Tumbili umefanya kitu mbaya sana majamaa." Wololo TV anasema, "Majamaa, sijafurahia kitu Tumbili amedu. Tumbili amefanya kitu mbaya sana. Mzee Tumbili, mzee Tumbili, Tumbili amekuja kwa mazishi ametupita tu, ameenda hadi kwa kaburi kupiga picha. Ilikuwanga a very emotional time. Tumbili, Tumbili." Leo unajua Tumbili, shida yako pia naweza amini. Haukuli, unatafuta, alafu mtu ambie Tumbili, hizi views unatafuta, hizi vitu ni za maisha. Jipende kwanza because Tumbili hajipendi. Hmm? Unasikia hata vile nani, mimi nasema kitu Oga Obinna alisema. Oga Obinna alisema Tumbili anaweza lala kila mahali, na ni ukweli, Tumbili analalanga hadi kwa hiyo gari yake. Yaani pali tu Tumbili yani pali gari imemfikisha hapo hata anapark. Wewe Tumbili anaishingi kama mtu wa Uber. Mi hata nataka kuadvise Tumbili, download hiyo app uende uregister. Unajua ukienda mahali kama majuu kuna zile Uber za Mercedes, unaweza chagua category. Hata kuna Uber ya nini inaitwaje? Kuna Uber ya chopa, kuna Uber ya Lamborghini. So mi nataka kuadvise Tumbili, chukua app, tafuta nini, enda kwa Uber na Bolt udownload, ndio ikifika mahali hata umelala sijui wapi huko Syokimau, unaamka tu, lakini unaishi Syokimau, wacha niseme huko. Ukifika mahali tuseme ulikuwa unaenda wapi huko Githunguri, huko Kiambu, umefika sasa Tumbili, umepiga piga, umepiga round, umejipata Githunguri. Ukiamka asubuhi unaamka na hiyo app. Hmm. Because Tumbili yako everywhere na mnaona Tumbili hakuna pale, Tumbili yako hapa, ako pale, ako pale, ako pale. Eh? Sasa mi nashangaa event ni yako, yaani wewe unafikiria tu do tickets. Hey bro, si utakufa, eh? Kwanza mi narudia tu vitu Oga Obinna alisema. Oga Obinna alisema ukikufa na uko na watoto, you have kids, you have to move different. Eh, you have to move different. Na Oga Obinna alisema tangia achane na wewe mambo yake inaenda poa, hata kupigwa siku hizi Oga Obinna apigwi. Ile kupigwa inakaa ilikuanga anapigwa akishikana na wewe, lakini nimekuonea huruma because one thing I know about Tumbili, Tumbili ako na roho safi. Tumbili anakuanga na roho safi, akili yake ndo umse anakuanga tu off. Yaani Tumbili ile siku ingine utachukuaje gari? Unajua hii town iko na hooligans. Tumbili ameenda na gari dini inaitwaje maandamano. Mi natoka sijui wapi nilikuwa natoka wapi nakutana na Tumbili Mountain Mall. Ana drive anaenda kwa garage. Shaka hiki jamaa. Watu wameenda wakakalia gari. Hmm. So nimeona huko umefaint. Nguo pia ulichagua ya kufanya hiyo event yako, hizo nguo zilikuanga wrong. Unajua ungechagua ilikuanga event, ilikuwa ni birthday yako ama ni nini? Hiyo event tu yako ya kishebedu. Mm. Alafu lighting, hiyo lighting hata nimeona. Hey, Tumbili. Tumbili, take it slow. Maisha ni kidogo na Tumbili, always remember wewe ni mzazi. You have kids, Tumbili. Hauwezi tu kufa hivyo. Unajua sasa Tumbili, ukikimbiza kimbiza hii maisha hivi utakufa my friend.
Maji. Na Tumbili uko na madili ngapi hapa? Hata kama uko na watoto, mimi nakuheshimu because uko na watoto, hata kama unalisha watoto. Tumbili umekuwa ngati hata maji ya 30 bob. Maji ya 30 bob tu. Hata alafu unajua watu wengi wakitaka kufanya event yao, wakitaka kufanya show, before hiyo show mtu anaendanga mahali, anatulia, anakunywa tu maji, yani anajitreat, anakuja stage kama ameshiba. Tumbili alikuwa anapiga hesabu, watu ticket haijafika, akaona wacha tu hata nisikunywe soda bro. Sasa Tumbili already ako mazishi. After hiyo kuanguka ameshapanda gari ameenda mazishi ya Otuoma. Tumbili anaamka tu content content bro, si siku moja hata uamke. Najua watu wanasemanga hustle hustle 24/7 365, but lazima ujipende. Kuna siku moja hata unaamka unasema leo wacha nitulie. Unajua leo hata wacha nijiambie mwili pole, si hata na madawa ya kulevya na pombe, hata unaweza ama kwani nyumba yako ikaliki, na vile naona unapenda watoto wako hadi unakuanga umewapost such a happy family. Tumbili, siku moja tu uamka useme today ni siku yangu. Ama Tumbili hauna TV. Unajua naweza kuwa nakwambia hizi vitu zote na labda hata una TV na una laptop. Uko na tu hiyo simu yako ndio ufanya editing unachukua nayo video, labda naambia Tumbili achukue off day relax. Na Tumbili hata kwa nyumba yake hana TV. Tumbili uko na pesa sana. Hii ya content uko na tu pesa pesa. Tafuta hata mahali siku moja, na niliona uko na kamrembo kakipedeshe, uende hata mahali Tumbili utulie, umeditate, uambie mwili yako pole, because Tumbili wewe si mlevi eh. Uambie mwili yako pole, ukunywe kalunch kapoa. Tumbili the only time Tumbili hata anaweza enda Mombasa ati amepanda ndege ama ameenda Mombasa ni Tumbili kama ni content. Tumbili bado anavaa zile jeans mliona akianza YouTube channel zilikuanga nyuma ya gari yake. Mkiona hizo nguo amevaa hizo alikuwa amevaa amefaint nazo hapo. Ni zile za wale madresa udress Steve amepatiwa bure avae. Tumbili yani kujiambia mwili pole. Tunajua we ni mzazi unalipa school fees, lakini wewe ndo first priority. Because if something happens to you Tumbili leo, watoto wako nani ataangalia? Unafikirianga hiyo ama unafikiria tu mambo ya kishebedu? Na mimi sasa naanza kuamini mambo ya Oga Obinna because Tumbili naona Oga Obinna pia ni mtu wa kifedule akwende. Siwezi amini huyo clout chaser hata kwa dawa. But point yangu ni nimecheka mbaya. Nimeona Tumbili amepiga chini pa shanga hii. Eh, hey, Tumbili alikuwa anajaribu kurukia mti, unajua monkey monkey style zimeisha. Hi, my friend, I am very sorry but iwe funzo kwako my friend. Anza kujifikiria, anza kujifikiria bana. Huwezi tu ishi hivyo maisha ya kifedule fedule.